Niwapongeze kwa dhati kabisa. Ndio maana niliposema hii tume ni moja katika tume ambayo imekuwa na watu wazito sana. Nasema kwa ukweli, kwa sababu ya watu ambao wamechukuliwa kwa ajili ya kufanya kazi hii, basi naamini kwamba mazingatio mengi yamepita, lakini mwisho wa siku kwamba kuaminiwa kufanya jambo hili, kwa hakika mimi nawapongeza sana na niwatakie kazi iende vizuri. Mimi sina wasiwasi, najua kwamba kwa kazi hii tu basi mwisho wa siku tutapata kitu kizuri cha kutusaidia. Kwa upande wa hii kazi ambayo mnaendelea nayo, kwa maoni yangu mimi, nadhani kwanza niseme kwamba mazingatio makubwa yatakuwa ni uzoefu ambao tumekuwa nao kwa upande wa Zanzibar, kwa sababu ndio sehemu kubwa ambapo nimefanya kazi. Lakini nashukuru kwamba nimefanyia kazi katika masuala ya haki jinai katika nafasi mbalimbali, nikiwa mwanasheria wa kawaida nilipoanza kazi, baadaye kuwa naibu mwanasheria mkuu kwa miaka 9, lakini nikishughulikia pia upande wa mashtaka kushirikiana na polisi. Wakati ule hatukuwa na ofisi ya DPP kwa upande wa Zanzibar, tulikuwa tuna na ofisi ya AG ndio ambayo inasimamia polisi katika masuala ya jinai. Baadaye ilipokuja kuanzishwa ofisi ya DPP mwaka 2002 kwa mara ya kwanza, nikapata heshima kwa mkurugenzi wa mashtaka wa mwanzo DPP, kwenda kuanzisha ofisi yetu hii ya ofisi ya DPP kwa miaka, nikawepo pale kwa miaka 9, nikaishia baadaye kuwa mwanasheria mkuu kabla ya kutoka na kurudi tena hapa nilipo. Kwa hivyo kwa kiasi fulani nimefanya kazi na wengi humu ndani. Na Bwana Saidi Mwema kuna wakati alipokuwa IGP tulifanya kazi pia kwa karibu sana. Najua kwamba muda tulionao pengine pia ni mdogo nao na mambo ni mengi, lakini mimi naliangalia kwanza, pengine sitoangalia kitaasisi moja moja, naangalia kwa mfumo wenyewe wote mzima wa haki jinai katika aspekti mbalimbali. La kwanza ninaloliona mimi ni kwamba tunazungumza mfumo, lakini tukijiuliza kwa mfano sisi katika Tanzania, je, tunao mfumo wa haki jinai ama tuna taasisi ambazo zinashughulika na haki jinai? Kwa hivyo sasa mtu inabidi azichukue mwenyewe aunganishe mwenyewe, anaweza akapata majibu tofauti. Lakini naiona mimi kwamba moja katika jambo ambalo tunahitaji kulitengeneza na tuitumie vizuri fursa hii ni kutengeneza sasa huo mfumo wa haki jinai, kwa sababu sasa hivi mimi ninavyoona ni kama kwamba tunazo taasisi, ndio kama hivyo mlivyozitaja. Kuna taasisi zipo lakini zenyewe hata hazijijui kwamba zimo kwenye mfumo wa haki jinai, au kuna taasisi ambazo zimo pengine na viongozi hatuzijui. Kwa sababu gani? Kwa sababu mfumo manake ni muunganiko wa vitu, na mtu yeyote anaweza akausoma akasema aha, system yenu iko hapa, inaanzia hapa, inakwenda. Na hili nadhani limechangiwa kwa kiasi kikubwa na kwamba nadhani hatuja, at least kwa huku Zanzibar, sina hakika Tanzania bara, lakini kuwa na ile sera hasa, yani policy, very clear policy direction ya criminal justice, nadhani sijaiona kama tunavyo vitu ambavyo ni related na criminal justice, lakini hasa kuwa na criminal justice policy ambayo inaongoza ile chain yote ya criminal justice. Mimi nadhani katika hilo bado tuna mapungufu, kwa sababu ingekuwepo ile ingetusaidia kuwa na angalau kujua kwamba tunakwenda wapi, tunataka tufike wapi, Na wapi ambapo mpaka sasa tunakosea. Kwa mfano mzuri, sasa hivi imeshajengeka kwa watu wengi kwamba mtu akikosa, yani akikosea, akifanya kosa la jinai, basi adhabu yake maanake afungwe. Akikosa kufungwa apewe labda fine. Lakini hasa kwamba tuna sentencing policy ambayo inatuelekeza hasa kwamba sisi pengine sio tu custodial sentence, lakini kuna hili, kuna hili, kuna hili, hata rehabilitation yetu kwamba iweje tukuzuia repetitive offenders iko vipi, kama ni mfumo at least kwa sisi Zanzibar mpaka sasa hatuna, kwa sababu tulipofanya tulitoa mapendekezo wakati fulani ya kuwa na legal sector reform, na sisi tukasema ni vizuri ikawa thematical, kwamba ikawa na criminal justice, ikawa na access to justice, mambo yote haya halafu iwe ni ya pamoja. Lakini bahati mbaya mpaka sasa we are struggling katika area hiyo, kwa sababu tumekuwa na legal sector reform ambayo imezingatia zaidi katika institutions. Imekuwa maboresho ya magereza, mara maboresho ya mahakama, maboresho ya, lakini kama ni cluster, one cluster, kama ni thematical area, ikawa tuna kitu kimoja comprehensive cha criminal justice. Bahati mbaya hatukuwa nayo. Sasa na kwa kukosekana hilo, ndio maana nasema kwamba nadhani tutakuwa tumefanya jambo kubwa sana kama tutakuwa tuna realize hiyo kwamba tunahitaji hasa kujenga na kutengeneza huo mfumo wenyewe ambao mimi naona kama kwa sasa hivi kama vile siuoni. Najua tuna taasisi, tuna sheria, tuna personnel, tuna kila kitu, lakini as mfumo wa criminal justice nadhani huo bado tuna tatizo, na nadhani pa kuanzia labda ni kwenye very clear policy ya kina. Lakini area ya pili ambayo naiangalia mimi ni masuala ya kitaasisi, na labda kwenye kitaasisi kuna mambo mengi meyataja hapa na taasisi ambazo zimezitaja, lakini kwanza labda nikianzia kwenye hii ya crime prevention na investigation ambayo essentially ipo mikononi mwa polisi. Lakini mimi najiuliza kwamba, na nimeona kwa mfumo ambao tunakwenda nao pengine wa polisi Tanzania, na ninavyouona kwamba kwenye upande wa upelelezi tumeendelea kuwa na tatizo, na nadhani tutaendelea kuwa na tatizo kwa sababu mfumo wetu wa polisi pia umejengwa kisiasa, na kwa sababu umejengwa kisiasa, nadhani sasa ile aspect ya upelelezi au ile kujenga sasa taasisi ya polisi kiuweledi imekuwa ngumu sana, na inakuwa ngumu sana ikiwa polisi itakuwa na matatizo, athari kubwa zaidi itakuja huku kwenye crime prevention na kwenye crime investigation vile vile. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunaanza na tatizo la kwanza kwamba una OCD, una OCCID, lakini bosi ni OCD. Kwa hiyo kama bosi ni OCD, ye amri yake kubwa anapokea kwa nani? Kwa mkuu wa wilaya. Atakachoambiwa ana mkuu wa wilaya ambaye hajui hata mfumo wa jinai unafanya kazi vipi, lakini hodari wa kutoa maelekezo, na asipotoa maelekezo na OCD akayafata, maana yake yumo kwenye matatizo. Na OCD akishakupa maelekezo kwa jambo la kitaalamu atamtumia OCCID. Kwa hivyo hapo maana yake huwezi kuwa tena na criminal investigation kwa sababu imebase on maelekezo ya kisiasa zaidi, na linalotakiwa kwamba madam mkuu wa wilaya ashasema huyu ni mkosa, ni lazima OCCID afanye ahakikishe kwamba huyu ni mkosa. Ukija kwenye upande wa mkoa vile vile, una RPC, amri yake iko kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa Akishakutoa amri RPC naye ataishusha kwa RCO. Sasa mimi nadhani huu ni mfumo ambao unafanya kwamba polisi yenyewe iwe wiki kwa sababu iko kwenye political patronage na kwa sababu inakuwa subjected sana na maelekezo ya kisiasa, inakuwa weledi, hakuna incentive ya kujenga weledi wakati mwingine, na wakati mwingine hata ukiujenga weledi kwenye kwa mfano crime investigation, maana yake uko kwenye ni kazi ya kitaalamu, si kazi ya kisiasa, si kazi ya mtu anavyopenda tu mwenyewe. Sasa ikishakuwa professionalism haiwezi kupatikana, kwanza unaanza kwamba uhitaji sana kwamba uwe na mtu ambaye ana skills za investigation, kwa sababu it doesn't play so much, skills zake zinakuwa subject. Sasa mimi mpaka nafikia pahali nasema hivi CID iwepo chini ya polisi kwa maana ya mainstream polisi, ama iwe ni idara au ni authority peke yake nje ya polisi, kwa mfumo huu tunaokwenda nao wa polisi kwamba uko chini ya maelekezo zaidi ya kisiasa, na hii naamini kwamba inaathiri, na haya tumeshayaona, hasa ikiwa siku za uchaguzi ukiwa na political tension, kama kuna area moja ambayo inakuwa heavily abused ni mfumo wetu wa criminal justice katika siasa. Sasa hii ina diminish uwezo wa polisi yenyewe, lakini uwezo katika criminal investigation mimi nadhani ni kidogo kuna tatizo kubwa kubwa sana katika hili. Kwa hiyo kitaasisi mimi nilikuwa nahisi kwamba kuna haja ya kuzingatia kwamba je, CID iwekwe chini ya mainstream police ama iwe ni mamlaka peke yake. Lakini pia naangalia na hizi multiple authorities za investigation. Naangalia kwa mfano PCCB, ile tume sijui commission ya madawa ya kulevya. Ukiangalia kwa mazingira yetu tulivyo, well, kuna uzuri wa kuwa na authorities zinazoshughulikia specialized authority, lakini nazo ukitazama kwa resources zetu tulizo nazo in terms ya watu, human resource, in terms ya equipment, in terms ya financial vile vile, mimi naona kama kuzigawa kwa namna hii ni kama pia tunapunguza maximization ya ile ya resources, matumizi ya resources. Mimi nahisi kama zingekuwa chini ya mamlaka moja na zikawa tu na idara specialized departments, nahisi kama ingesaidia zaidi na tungekuwa na coherence, lakini tungekuwa katika matumizi ya resources na hasa katika kudevelop skills, katika kudevelop standards, kudevelop maadili, kudevelop inakuwa kama ni wepesi zaidi kuliko kwamba una independent, very independent, independent of each other, independent maybe ya standards, kila mmoja ana za kwake, orientation kila mmoja ana kwake. Kwa hiyo nahisi mimi kwamba kuna haja labda kuiangalia eneo hili. Lakini eneo jingine ambalo muhimu tunalo ambalo nadhani kitaasisi hatujalikuza vizuri na linahitaji tulikuze ni eneo linalohusu masuala ya kitaalamu forensic. Kwa hapa Zanzibar kwa mfano of course tunategemea essentially mkemia mkuu tunategemea, lakini hawa ukitizama kila mmoja anatazama zaidi area yake ya kitaalamu zaidi, lakini ile kuwa anakuwa subjected na standard ambazo ni za kwamba anafanya kazi ya forensic, hakuna ule muunganiko na hatuna mamlaka ambayo inasimamia hizi taasisi nyingine ili zifikie level za kwamba zinaweza kutumika na kuaminika na zinafanya kazi katika standard ya kuwa ni forensic authorities ambazo zinaweza kuisaidia mfumo wetu wa jinai.
Sijui kama hapa naweza kuwa clear kwamba okay, haidhuru una mkemia mkuu, unasema bado tutabaki kuwa na mkemia mkuu, lakini mkemia mkuu anapofanya kazi sasa kwenye upande wa, ni lazima kuwe na standard, ni lazima kuwe na mtu ambaye anamuongoza, anamchunga, anamuelekeza ili kwa upande huu ile standard iweze kufikiwa. Lakini sasa hivi anafanya anavyojua yeye. Ukiwa we ni prosecutor, inabidi sasa tu umpinde aje vile unavyotaka. The same nadhani hata kwa watu wa ballistic, watu wa fingerprints, watu wa handwriting, kwa sababu wao uzuri ni kwamba wako polisi, lakini again unakuta mnapokutana mahakamani natumia, unakuta kwamba hawa watu kama hawakutengenezwa kuja kusaidia katika masuala ya kijinai, ni watu kweli wana utaalamu, lakini ile aspect ya kwamba wametengenezwa waje wasaidie, mna struggle kweli kweli, hasa hasa watu wa mimi niseme wa mkemia katika aspect zote kwenye analysis za madawa, lakini na pia hata kwenye DNA unakuwa na lakini hata madaktari wa kawaida au ndio tatizo kubwa zaidi kabisa, kuwatengeneza wakawa tuna chombo ambacho kwa utaalamu wao mbalimbali, lakini wametengenezwa waje wawe ni wa msaada katika criminal justice. Mimi nahisi kama kuna tatizo ambalo linahitaji kutengenezewa mfumo wake wa kitaasisi. Lakini katika mfumo wa kitaasisi pia naangalia mimi ofisi zetu hizi za ofisi kama za prosecution. Prosecution moja katika hapa Zanzibar angalau kikatiba, kwa mfano ofisi ya DPP iko huru, lakini shida inayokuja ni kwamba uhuru ni maelekezo ya kikatiba, lakini bado uhuru unategemea na mtu ambaye yupo atausimamia huo uhuru wa taasisi yenyewe, namna anavyopatikana DPP. Mimi nadhani bado haimfanyi awe huru sana. Room iliyopo ya pamoja na kwamba na security of tenure kwa mfano kwa hapa sasa, lakini bado haimfanyi awe huru. Lakini na pia ile financial independence pia nayo haipo ya kutosha. Ofisi ya DPP ni sawa sana idara nyingine yoyote ile, na wakati mwingine wanapata resources ambazo sasa ukitazama kwa nature ya kazi ambazo wanafanya, kusema kweli hakupaswa kuwa at the mercy ya Paymaster General. Lakini sasa hivi ofisi ya DPP inabidi uwe ujitahidi kuwa na mahusiano mazuri na katibu mkuu hazina. Na sasa ukitizama exposure ya katibu mkuu hazina katika kufanya makosa na watu wake, kwa sababu katibu mkuu hazina ni mtu mmoja, lakini yeye anasaidiwa na wengine, na hao wengine ndio mara nyingi wanaokusaidia upate fedha kutoka kwa katibu mkuu hazina. Kwa hivyo ile network yake yote inabidi uishi nao vizuri tu kama unataka mambo yaende. Kama hukuishi nao vizuri, mambo tu yatakuwa magumu. Sasa mfumo huu kusema kweli unamfanya kwamba DPP au Prosecution Service iwe compromise kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba eneo moja ambalo tunahitaji liangaliwe kwa kiasi kikubwa ni hilo, lakini na pia upande kwenye hizi taasisi, labda hili nitaliangalia kwenye upande huu wa oversight, swala lao la maadili na mambo mengine. Kwa hivyo kwa kitaasisi labda mimi niseme hayo kwa ufupi. Area nyingine ambayo hii si muhimu kuiangalia ni operational. Vipi hizi taasisi zetu zinafanya kazi? Na kwenye haki jinai nadhani jambo kubwa la msingi ni kwenye crime prevention, kwa sababu jinai ikisha kutendeka then ni swala la kukimbizana. Lakini mimi nadhani mfumo wowote ule sophistication yake ipo kwamba njia zenu ambazo mnazo za crime prevention. Bahati mbaya nadhani tumekuwa na, ninavyoiona mimi Tumekuwa na mawazo kwamba ukizungumza crime watu wanafikiria kwamba ni behavioral, yani ni suala la behavior. Wanamtazama crime, wanaiassociate moja kwa moja na mtu moja kwa moja. It's true, crime is being committed na mtu, lakini mtu huyu ana commit wakati mwingine wala hana criminal propensity, si mtu mjinai. Maana kuna watu sijui kama ndio maumbile au vipi, lakini matata to the core, na yeye wala hatafuti nafasi, anatengeneza nafasi. Mwingine ana commit crime kwa sababu kapata nafasi. Mwingine kapata nafasi, hizi kupata nafasi pia kuna daraja. Kuna mwingine imetokea tu hapo hapo, anasema hakulaza damu, maneno ya vijana. Kama kuna pesa zinazubaa zubaa atapiga. Lakini mwingine sio hatopiga tu, hatokula zile pesa, atakula ikiwa atajiridhisha kwamba kwa kweli hapa bwana mimi nitakula na hakuna ambaye ataamka. Kwa hivyo hizi ni daraja za mtu mpaka kufikia kucommit hii crime. Shida inakujaje kwamba mpaka kwa mfumo wetu wa Tanzania wa sasa hivi ni kwamba hawa wote hawa kwa daraja tofauti wana uwezo sasa hivi wa kucommit crime. Kwa sababu gani? Ninavyohisi mimi kwamba mfumo wetu wa kigovernance, yani governance framework yetu tulionayo is so weak kwamba ina facilitate watu ku commit crimes na they can get away with it. Kwa hivyo mimi nadhani tunapotengeneza whatever mapendekezo, lakini nadhani tunge concentrate katika kuhakikisha mifumo yetu ya uendeshaji, especially kwenye maeneo ya fedha, mabenki, taasisi za fedha, hazina na kwenye mikataba na nini, kuna mfumo ambao una kwa kiasi kikubwa una prevent commission ya crime. Mfumo ukishakuwa uko weak, mimi nasema hata aliokuwa hataki atasema kibinadamu. Kuna mashehe yeye hataki hata na labda na viongozi wa juu wa dini, hawa ni roho zao zimetakasika. Kwa hivyo hata ingie kwenye baadhi ya makosa, hasha kumtanisamia, labda kama zinaa, basi si rahisi. Lakini huyu shekhe kuna wakati mwingine anapojiwa na pengine na msichana au na nini katika mazingira mengine, hata kama roho yake imetakasika kweli kweli, lakini anasema hata hapa tena nipaache pia nitaonekana bwege, nitaonekana labda nina matatizo. Hii inataka utukufu sasa wa kiutume labda, ama labda akina Nabii Yusuf. Lakini sasa ndio mfumo ambao sijui kama jamani mnanifahamu ninavyosema, ndio shida tulionayo kwenye governance framework yetu kwamba is so sijui niseme seductive, kwamba hata alokuwa hakusudia kufanya makosa basi atafanya makosa kwa sababu they can do it na they can get away with it. Kwa hivyo mimi nadhani kwenye mfumo wote tunaotengeneza sisi tunaamini zaidi mara nyingi katika kwamba tuwe na strong police, tuwe sijui na maagizo makali nani, watu utazungumza, alafu wakati, na nitawapa mfano mdogo tu, wakati tunafanya mgao hapa wa pesa za COVID, nadhani kila sijui walikuwepo wakati Mheshimiwa Rais pale Golden Tulip anatoa, Rais wa Zanzibar anatoa maagizo, kulikuwa unaamini kwamba kwa maagizo haya aliotoa na ukali huu aliotoa rais haigusi senti hata tano. Na anasema ukiigusa hiyo mimi nimekula na wewe. Juzi imetoka audit report 20 billion zina mushkil. 20 billion. Lakini pale kila mtu aliamini kwamba hii hata shilingi moja haitugusi. Na mengine kila mwaka ikipokea CAG report maagizo yanakuwa makali zaidi. Tuliamini wakati ule wa marehemu Magufuli hakuna senti itakayopotea serikali, si ndio? Sasa hivi eh? It's because system is so porous, is so weak Kwamba ina facilitate crime, na sometimes mimi nasema it seduces crime. Ndio hayo tunasema leo tunamlaumu Biswalo plea bargaining, lakini alitengenezewa mfumo wa kuwa ndio moja. Mimi nasema kwamba really we have to address suala la mfumo wetu katika crime prevention. Lakini na jengine ambalo mara nyingi tunalisahau, pengine limepotea katika crime prevention, ni police advisories. Police advisory jamaa, kwa kweli zina mchango mkubwa sana katika kuprevent crime, lakini sasa hivi wanatoa only wakati wa Pasaka, wakati wa Christmas, wakati wa sikukuu zaidi, au wakati wa usalama nini, nenda kwa nini, siku za usalama barabarani, lakini kwamba ni kitu regular kinatoka, kumetokea jambo ambalo linahitaji wananchi wengine wajue kwamba hili linaweza kweli likasababisha. Na wakati mwingine crime inachukulia kwamba si matokeo ya kihalifu kwamba yape committed, lakini matokeo kwa mfano ya sudden death. Tuna wakati hapa sisi Zanzibar tulikuwa na tatizo kubwa la ukosefu wa maji. Kwa hivyo kila mtu nyumbani mwake walikuwa siku zile zilikuwa zimeingia ndoo zile za lita 100. Sasa ndoo za lita 100 zile, kila mtu ukienda tena utakuta tu nyumba nzuri, lakini ndani na ndoo zile kama 5, 6, 10 kabla hajaingia ya kisasa hivi ya madumu haya nini. Wakati ule kulikuwa na hizo ndoo zikitumika sana. Sasa zile tulikuja kugundua, tulikuwa tunapata mara nyingi ripoti za sudden death kwamba watoto hawa wanaotambaa tambaa, wengine wanajifundisha kutembea sasa, akaenda anasimamia ile ndoo kama imeachwa wazi, akisimamia anaona mwenzake yumo, rafiki yake anacheza naye, ni yeye mwenyewe, lakini yeye anaona kwamba apata rafiki atacheza naye, atapiga maji, ikiwa hamuoni tena anamfuata mle mle. Deaths nyingi zilitokea kwenye nini, kwa sababu ya utaratibu huu. Mpaka polisi walipotoa police advisories, tunaona sasa kwamba ilikwenda kila mtu akata realize, aha, kumbe hii ukifanya hivi hatari yake ni hii. Kwa hiyo nadhani hii ingekuwa organized na sio tu kwa polisi, lakini kwa idara mbalimbali, mabenki kwa mfano, benki kuu, mbinu hizi watu wanazotumia kuiba nini, kuforge, na taasisi nyingine mbalimbali, hata hizi taasisi za dawa kulevya na nyinginezo. Lakini nadhani kuna haja kubwa sana kwenye crime prevention, basi police advisories na other authorities advisories zikawa hasa institutionalized na ikawa ni kitu ambacho ni cha lazima, is embedded katika system yetu ya administration ya criminal justice. Lakini eneo jingine nije labda kidogo kwenye crime reporting. Nadhani mfumo wetu wa jinai tutawalaumu watu, lakini mfumo wetu wa jinai, moja katika tatizo lake kubwa ni hii ya crime reporting. Na crime reporting imekuja kwa sababu inakuwa ngumu kwa sababu gani? Kuna makosa tukitizama sasa, tukichukua makosa serious crimes kwenye nchi yetu, ni makosa ya corruption, ni makosa ya abuse of office. Nadhani linaloongoza ni abuse of office, ndio linaloweza kupelekea, maana abuse of office yenyewe ni moja katika makosa ya corruption, isn't it? Lakini hili linapelekea mambo mengine mengi sana. Kwa sababu la kwanza, kwa mfano, kwanza makosa yote haya makubwa mengine ni state sponsored, mengine yanakuwa committed na watu wakubwa ambao hawa wadogo wote kwanza hakuna njia ya kuyajua, hakuna njia ya kuuliza, hakuna njia kwa hivyo hakuna mtu ambaye atayaripoti. Simple. Mimi nasema yale ya state sponsored ni pamoja na hizi atrocities ambazo torture na mengineyo wanaofanyiwa watu. Na haya tunajiuliza, kwa mfano mtu kakamatwa kwa torture kwa sababu ya kisiasa, nani atakwenda kuripoti ili kosa? Kwa sababu atakwenda kuripoti yeye, lakini yeye akiripoti kweli kutakuwa na hatua zinazochukuliwa? Hazichukuliwi. Kwa hivyo Moja hiyo inatoa room kwa wana makosa ya crime ambao ni serious, ambao ni state sponsored, kwa maana kwamba kuna watu wana, lakini abuse of office ni hayo kwamba wakati mwingine mtu ana nini authorities. Mimi na kesi nyingine it's really very sad kwamba mkubwa mmoja katoka katoa maagizo kufuta tenda simple, kwa sababu kuwa na mtu wake kwenye tenda. Na nasema haya kwamba pengine yatusaidie katika kufahamu extent ya tatizo tulilonalo, na pengine kwa hasa wale ambao pengine wako nje ya serikali. Mara nyingi yani imeshatokea kama hiyo kwamba kuna kiongozi anasema kwamba bwana, utaratibu wote wa tenda nini, tenda imekuwa awarded, amepewa mtu mkataba tayari, ile work plan ya kutekelezaji wa kazi tayari, mkataba tayari, wameshaanza mobilization, financial closure tayari imeshakamilika. After 3 4 months ndio mkubwa anasema kwamba futa tenda hii, utaratibu haukufuatwa. No. Tender was just for yani tuseme 1.8 billion, lakini as we talk right now serikali yenyewe imekwenda mpaka sasa hivi inadaiwa 7 billion kwa sababu ya nini? Mtu mmoja tu kwamba katoa maelekezo kinyume na utaratibu, lakini mtu huyu huwezi kumshtaki kutokana na nafasi aliyokuwa nayo then kubwa. Sasa haya yako mengi sana na yako mengi sasa, kama huna mfumo ambao unafanya kwamba makosa kama haya yachukuliwe hatua, makosa kama haya yawe reported, yawe investigated. Mfumo wa sasa hivi hauna kitu cha namna hiyo. Kosa akishakufanya mkubwa, akishakufanya mimi, hakuna ambaye ataliripoti, hakuna ambaye ataliinvestigate. Shida yake ni kwamba sio tu kwamba mfumo wetu unakuwa wiki, ni kwamba mtu akishakuona hili na mwingine mdogo naye atafanya kwa jina ama la mkubwa au nini. Lakini hata haya yanayotokea ya kwa state sponsored, watu mimi naamini kuna baadhi ya wanashafurahia kwa haraka, kwa sababu inawapa na wao room ya kujificha kwenye machaka ya namna hiyo. Sisi hapa Zanzibar kwa mfano, umeona si muda mrefu uliopita, nadhani 2 years ago, tulikuwa na tatizo kubwa kwenye vikosi huko, wameajiriwa sijui watu malipo hewa, mabilioni ya pesa yalikuwa yanakwenda. Lakini unajiuliza kwamba huyu mpaka kafika kaajiri watu karibu zaidi ya 200 300 wanalipwa, si bwana anafanya kitu gani? Na hakuna mtu aliowauliza miaka yote, na pana all the leadership, waziri sijui nani nani nani, mpaka imekuja labda regime nyingine ndio imekuja kuyaona haya kwamba bwana no, haya alikuwa yanafanyika na alikuwa akipoteza pesa nyingi sana. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu huyu kikosi ushamtumia, yeye akafanye makubwa zaidi kwa ajili yako, utakuja kumuuliza kwa ile hata alofanya yeye. Sasa tumetengeneza mfumo ambao kusema kweli umekuwa sijui utamwita nani mhalifu, nani si mhalifu. Na yote haya yanatokana kwamba na mfumo wetu tumeitengeneza kwa namna ambayo they can easily be abused na people can get away with it. Sasa kama seriously tunataka kutengeneza, mimi nadhani tuliondoe hili, basi ndio tutaweza kusafisha haya mengine. Lakini kama hili la namna hii halijaondoka, la abuse of office, mimi nasema mengine yote tusahau kwamba tutakuwa na mfumo wa simply kwa sababu watu wana take advantage ya, au wengine wadogo wana take advantage yanayofanyika na wanayajua. Bahati nzuri hayo kwenye tax authorities yanayotumika mtu kubambikiwa manini, hawafanyi kwa bure, wana. Kwa hiyo mimi nadhani moja kubwa hilo, na mimi nasema hili kwa ujumla wake limetokana na political patronage.
ambao ndio sumu ya mfumo wa criminal justice. Kama tutakuja na mapendekezo ambayo yatahakikisha kwamba hakuna political patronage kwenye mfumo, mimi naamini kwamba tutakuwa tume. Kwa hiyo kwenye upande wa cooperation nadhani la mwisho ni operation framework, ni suala tu la kwamba mahusiano, kutengeneza utaratibu ambao utakuwa na mahusiano baina hizi taasisi. Eneo la niseme labda la mwisho ni suala la capacity ya taasisi zetu institutional, pamoja na la mwanzo kwenye takriban taasisi zetu nyingi tulizo nazo ni independence. Nadhani hili nimeshalizungumza, sina haja ya kulirudia. Lakini kwenye institution capacity nyingine ni katika skills. Mimi nimefanya kazi na ndo nasema at least miaka ambayo nimefanya kazi kwenye mfumo specialized miaka 9 SDPP, katika kitu ambacho nikiri kwamba mpaka inatisha ni uwezo wa polisi katika investigation. Wakati ule jitihada zilichukuliwa kidogo, lakini kwa kweli mpaka unafika pahala unaogopa kwamba sasa kosa hili tumeshindwa lakini kuna wakati unaona sasa kwamba kwa capacity ya watu wetu tulionayo, mimi niseme hasa in particular hapa Zanzibar, basi hatuwezi kusema kwamba tunaweza kuwa na kosa lolote lile, labda lile ambalo litakuwa red handed, watu wameona, lakini lolote linalohitaji utaalamu kidogo. Mimi nasema kwamba kusema kweli that area, that capacity is really wanting. Yani the gap iliyopo ni kubwa ya kupita kiasi. That's how I see it kwa kweli. Na tatizo limeanzia wapi? Tatizo waliokuwa jeshi la polisi wanafahamu. Tatizo linaanzia kwamba ukitaka kujenga capacity unaanzia na recruitment, kwamba recruitment iliyopo haiko kwenye meritocracy. Katika area ambayo kumeingia watu kwa upendeleo wa kupita kiasi, watu ambao hawana uwezo, watu ambao wamefoji vyeti ni polisi. Na bahati mbaya sasa hivi hiyo inakwenda kwenye na taasisi nyingine vile vile. Mimi kuna siku na ile nalisema kwa dhati, kwa sababu nia yetu ni kutengeneza. Nisikitika kwamba kumefanywa interview hata mahakamani. Alotokea wa pili ameachwa akachukuliwa mtu alotokea wa saba kwa interview. Na ipo hii mahakama yetu tulionayo sasa hivi, sio eti ya zamani ile ya wananchi. Hii ambayo leo tunasema iko modern. It's very common. Umo kwenye maofisi yetu haya ni utaratibu wa kawaida kwamba tuna watu ambao wanakwenda wanafanya interview, wana uwezo, wana nini uwezo, lakini wanaachwa. Hivi karibuni nadhani ni is it TRA? TRA ndio kesi ndio ipata na bodi ya mikopo hii ya elimu ya juu kabisa. Mimi kuna kesi sasa mtu kaniletea kwamba matokeo, uzuri ni kwamba they are transparent sasa hivi, lakini mtu ambaye matokeo yake unayaona kwa, lakini kwenye kuchaguliwa angalau aende akafeli huko kwenye vetting sijui au kwenye nini gani, lakini right from there na kwa hiyo mimi nadhani kwenye area hii ya capacity tuna kazi kubwa sana. Sijui kama nadhani tuna kazi hasa ya kujenga upya, lakini capacity iliyoko kusema kweli ni ndogo, kwa sababu una watu ambao uwezo wao ni mdogo, sio trainable, ndio shida yenyewe, na wengi wako hivyo. Mimi nasema hasa kwa hapa kwetu Zanzibar, kama tunataka kutengeneza kwa kweli katika area hiyo tuna tatizo kubwa sana. Lakini jingine mimi nadhani kwamba kwenye kujenga hii capacity kusema kweli ni tools zile manual za namna mbalimbali.
Kwa sababu kama ile nilosema mwanzo kwamba polisi labda wao wana muongozo, sijui PGO, sijui how much inawasaidia, lakini kwenye ofisi ya DPP tulifanya juhudi. Kwa mfano hapa tukatengeneza prosecution manual inayoeleza all the processes mpaka inapokamilika, hatua mbalimbali. Kidogo ilikuwa inawasaidia, lakini I know right now wengi ambao wameingia, basi hilo jambo limeachwa, wala hali watu hata kufundishwa ile manual inafanya kazi vipi hai. Lakini kikubwa zaidi kwenye manual kunakohitajika ni watu hawa wa forensic. Tunaweza kuona kwamba kwa mfano mtu anapotokea mtoto amebakwa, anapelekwa wapi? Anapopelekwa hospitali kufanywa uchunguzi. Kitu kikubwa, mwenyekiti, cha mwanzo sisi kuwa na neno tunalitumia sema, kufika daktari anafungua boneti kuangalia kumeharibika, sijui kuko kuzima, ndio kikubwa anachofanya na ripoti iko hivyo. Lakini sasa kama ni kesi ya kubaka, especially kwa watu wazima, kuchukua maelezo ya mwenyewe yule mtu, kumhoji, kumtazama sehemu nyingine, wapi kapata michubuko, wapi, kwa sababu it's more than just kama entry, it's a question ya kwamba aliresist, na kama aliresist maana sehemu nyingine. Lakini ipo, kwa ufupi, ipo miongozo ambayo inahitajika daktari awe anaifahamu, lakini daktari hawa wetu ukimpelekea anachokuandikia kikubwa atakuandikia mzima si mzima, mzoefu sijui si mzoefu. At the end of the day haikusaidii kitu. Na at the end of the day wakati mwingine una kesi nzuri, lakini ukipata wakili mzuri atakubomoa simple, kwa sababu hakuna mwongozo wa presentation wa investigation ya hizi zinazofanywa na wataalamu wengine katika kimu. Kwa hiyo nadhani ni jambo muhimu sana kuwa nalo, lakini kikubwa ni katika kujenga capacity. Mambo mawili nadhani. La kwanza ni kwamba sasa hivi kwa mfano sisi tulipokuwa hapa na ofisi ya DPP tuliwa train prosecutors kama prosecutors, kwa sababu as prosecutor baada ya ni sheria tulikuwa nayo, tulikuwa na taasisi moja ya Kimarekani ile OPDAT ilikuwa ikitusaidia sana katika kutengeneza, hata hii Commonwealth Office walitusaidia sana katika kujenga ofisi ya DPP iwe nzuri. Moja alituambia training ambazo prosecutor anahitaji awe nazo, na kweli mbali ya practical training, lakini tulikuwa wanapata exposure pale ICTR wakati ule, wanakwenda wanapata exposure kufanya kwenye investigation, kwenye research vile vile, lakini na ile kuona tu katika international level mambo yanafanywaje. Lakini mengine ni kwamba walikuwa trained katika aspect zote za forensic. Tulikuwa na watu wa ballistic wakija kuwafundisha handwriting, watu wa uchunguzi wa madawa, DNA, sijui kitu gani, wote wale, ile timu ya mwanzo tuliokuwa nayo ya watu 16 walikuwa trained kwenye aspect zote hizi. Kwa hivyo anapokwenda mahakamani, at least yeye mwenyewe akiambiwa anajua kutofautisha baina ya kitu hichi na kitu hichi. Anapokuja daktari anajua contusion manake ni nini, sijui na kitu gani ni kitu gani. Anajua kumuongoza shahidi wake, hata anapokuwa cross examine anajua kumrudisha tena kwenye mstari. Sasa shida iliyopo ni kwamba huyu umemtrain ana degree ya sheria, lakini umemtrain katika skills za prosecution, lakini hawi rewarded hizi training zote hizi anazokwenda nazo, kwa sababu mfumo wetu uko kwenye credentialism. Mtu akija na masters hajui chochote cha prosecution, lakini atapata mshahara mkubwa kuliko mwenye degree, lakini is a proper prosecutor, mmemtrain kama proper prosecutor, kwa sababu so far hatuna prosecutors. Tuna watu ambao ana degree ya sheria ni lawyer, tuna state attorney. Kwa hivyo akiwa na masters maana yake atapata pesa nyingi zaidi, hata kama hajui chochote. The same nadhani na kwa polisi vile vile na taasisi nyingine hivyo hivyo. Sasa hatuwezi kuwa na mfumo mzuri bila ya kuwa na watu ambao wana specialized skills na wanakuwa rewarded kwa kuwa na hizi specialized skills. Otherwise inakuwa hazina maana, kwa sababu mtu hazihitaji nje ya kazi yake. Lakini na jengine katika eneo hili ni pamoja na retention ya hizi skills.
Mimi wakati nipo pale ofisi ya DPP niliwa train ile cream watu 16 wa mwanzo. Wote sasa hivi ukienda ofisi ya DPP hawapo. Wote, mmoja katibu baraza la wawakilishi, sijui mwingine tena kaondoka Sheikh Yahya aliokuwa mtaalamu wa mambo ya baraza la wawakilishi, kapelekwa mtu ambaye tumemtrain kama prosecutor. We didn't, hatukuhitaji mtu prosecutor aende akawe katibu wa baraza la wawakilishi kwa sababu tulikuwa nazo skills za kutosha. Maana unapomuondoa mfano mtu kama Dr. Yahya ambaye amefanya kazi maisha yake yote, nini yake yote kwenye baraza la wawakilishi, unamchukua mtu ambaye barazani hajawahi kwenda, kenda kwa kuwa katibu wa baraza la wawakilishi. Wengine si wamepelekwa sehemu mbalimbali. Na kwa hiyo pale inabidi alokuja sasa hivi aanze upya, na bahati mbaya ye hakupata bahati pengine nilopata mimi ya kupata resources za kuweza kuwa train hao watu, tukawa na watu wako. Kwa hivyo skills retention mimi nadhani inaiua hii mifumo yetu katika jambo la nini. Lakini jingine ni kwenye mawakili. Jamani, hatuna mawakili wa criminal, wa kuserve criminal justice. Ni watu, mimi nasema wengi ni wabangaizaji, kwamba kwenye area hii hawana skills hata basic kwenye mambo ya criminal justice. Sasa nadhani ilikuwa ni eneo moja la kuliangalia, lakini pia na legal education yenyewe kwa ujumla wake kuna haja ya kulizingatia, na pia katika institution capacity kama nilivyosema, hizi taasisi za forensic, hasa kwenye maeneo ya cyber crime, nadhani sasa hivi kuna it's high time kuwa na area sasa specialized kwenye area hiyo. La mwisho nimalizie kwa kusema jambo muhimu, yote haya tumeyazungumza, lakini bila kuwa na effective oversight system hatuwezi kufanya kutengeneza mfumo wa nini. Na by effective oversight system mimi nasema shida, kwa nini leo mpaka imefika kuundwa tume? Hapa katikati pameharibika mengi, tena mengi ya kutisha kweli kweli katika mfumo, lakini leo hakuna mtu ambaye anaweza kusema exactly kuna pahala gani pameharibika. Ndio hivyo mpaka tupite tuchukue maoni tu, ni kwa sababu hatuna mfumo wa oversight katika nini yetu. Ukiangalia kwa mfano sisi sheria tuliotunga hapa ya kusimamia ofisi ya DPP, tulikuwa tumeweka utaratibu mle kwamba every 3 years ufanyike institutional audit. Institutional audit kwa maana gani? Ya kwamba je, hii ofisi tunaita ofisi ya DPP, prosecution office, lakini kweli ina mfumo wake wa kitaasisi, kweli unaweza ukafanya hizi kazi? Ina watu wa kutosha? Ina tools za kutosha, resources za kutosha? Yani ile institutional audit kudetermine kwamba hii bado inafaa na inaweza kuendelea kwa ofisi ya prosecution. Imo ndani ya sheria, lakini haijafanyika toka mwaka 2010 tulipoitunga mpaka ile haijawahi kufanyika institution audit hata mara moja. Sikwambii mfumo wa kuona kwamba je, prosecutorial discretion zinakuwa exercised properly au zinakuwa abused. Ndio kama hivyo mpaka zinakuja kutokea za plea bargaining, ndio tunaanza kushtuka kwamba ala, kwa sababu gani? Kwa sababu mfumo wetu hauna embedded system ya oversight kuona kwamba kuna regular institutional audit, kuna regular operational audit, na kuna system ya troubleshooting. Inapotokea tatizo immediate zinaweza zikachukuliwa hatua za kurekebisha. Kwa hiyo mimi nadhani hili ni jambo muhimu kuwa na chombo independent, ama standing ama commissioned, lakini lazima tuwe na mfumo ambao tutakuwa na effective oversight ya polisi, ya taasisi nyingine, hiyo ya mahakama yenyewe, kwa sababu huko ndo kwenye vurugu kubwa, kubwa zaidi, na hizi taasisi zetu nyingine zote. Mimi nasema kwa upande huo hata mawakili, kwa sababu mimi ninavyojua kama kuna watu ambao wanatumika Katika kuifanya system yetu iwe corrupt ni mawakili kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni lazima tuwe na mfumo huo, na nadhani utatusaidia. Sasa hivi kusema kweli haupo kabisa. Nadhani wenzetu Crown Prosecution Service wamekuwa na utaratibu huo na umewasaidia. Kuna wakati zinatoka ripoti unashangaa hata Waingereza wana tatizo hili ya abuse ya prosecutorial discretion. Kwa hiyo nadhani ni eneo ambalo muhimu sana, lakini la mwisho kabisa nimalizie kwamba ni cross border cooperation. Sasa hivi mfumo wetu wa kijinai wa Zanzibar na Tanzania bara unategemeana sana kwa kiasi kikubwa. Sasa tunatumia polisi moja, tunatumia mambo ya mutual legal assistance ya pamoja, lakini mifumo yetu hii haisomani. Hata mifumo yetu ya kisheria na kwa wakati mwingine haisomani. Kwa hivyo mhalifu akitoka hapa akienda bara, kinachotusaidia ni kwamba tuna polisi tu moja, lakini kisheria zetu hazizungumzi chochote kwamba huyu anafanyaje kwa sababu sheria zetu ziko strict kwamba jurisdiction ya mahakama, maneno ya Zanzibar tuliyozoea yanaishia Chumbe. Kwa hiyo mtu akikutoroka akienda kule, sheria hasa yenyewe sheria mpaka awe treated huyu kama ni fugitive offender, achukuliwe arudishwe tena hapa. Lakini kama hakurudishwa, kama polisi pengine they are not interested na kunini huyu, mahakama zetu sheria yetu haiwezi kufanya chochote. The same kule bara ni hivyo hivyo, inayotumika labda wakati mwingine nguvu ya kisiasa, lakini nguvu ya kisheria, mfumo wa kisheria haupo, which is very dangerous kwa kweli. Ni hatari hata na hii mimi nasema kuna aspect ndogo ya kikatiba hatuioni, lakini ni vizuri nasema jitayarishe kwa vita wakati wa amani, kwamba ukitazama katiba yetu ya Muungano inatoa immunity ya kushtakiwa kwa rais wa Jamhuri ya Muungano. The same bahati mbaya na katiba yetu ya Zanzibar inatoa immunity ya kutoshtakiwa kwa rais wa Zanzibar. Swala la rais wa Jamhuri anaweza kushtakiwa Zanzibar, na swala la rais wa Zanzibar anaweza kushtakiwa bara. Isn't that recipe ya disaster? Nadhani vitu ambavyo tunahitaji kuviangalia sasa hivi inaweza kuonekana kama is impossible. Mimi nasema vinaweza kutokea vikawa possible na vikawa na far reaching implication kwenye nadhani ni wakati, kwa sababu nimepata fursa kuviangalia, nadhani na haya yote vipi system zetu hizi zinasomana, na hisi ni jambo muhimu sana. Mimi niwashukuru, najua nimechukua muda wenu mrefu sana, lakini niwashukuru mmenipatia sio tu kuzungumza, lakini na kutoa na joto langu pia. Na mengine wanasema mimi kama mimi nakimbilia wapi kutoa joto hili? Maana watendaji ndio sisi tunaofanya baadhi ya haya makosa. Kwa hivyo nawashukuru sana mwenyekiti, na mimi niwaombee kwamba kazi yetu hii iende vizuri na izae ilete tija ambayo imekusudiwa. Ikifanyika vizuri hili, kwa kweli tutakuwa tumefanya jambo moja kubwa sana katika nchi yetu. Nashukuru sana.
Katika jeshi la polisi wamesema labda polisi wawe pia na chombo maalum cha kushughulikia tu uchunguzi, lakini juu ya polisi kuwepo na oversight body kama ilivyokuwa Kenya. Sasa labda katika maoni haya mheshimiwa, wewe unaposema oversight body katika mfumo mzima ulikuwa pengine una maana ipi ambayo sisi tunaweza tukaichukua? Asante mheshimiwa.
Asante sana. Mimi kwanza nimeizungumzia na tunao mifano hai kabisa ya makosa ambayo yanafanywa, na hasa mimi nasema haya abuse of office kwenye takriban kila taasisi zinazohusika na hii abuse yani zinazohusika na administration of criminal justice. Ukianza kwenye investigation common ambayo bahati mbaya mpaka ukisikia kiongozi wa nchi naye analalamika kwamba polisi wanabambikizia watu kesi, maana yake you have a serious problem.
Na hayo yanayofika rais, mimi nasema is only labda less than 10%, lakini kwa huku chini huku that's a very serious. Nitakupa mfano mmoja mdogo, sitaki nichukue muda, lakini tulipoanzisha sisi ofisi ya DPP hapa, kitu kimoja tulichofanya, tukaambia, tulimshauri Mheshimiwa Rais kwamba hapa kwa tulivyofika ni ngumu, kwa sababu polisi Zanzibar imeanza tokea 1906 na tokea walivyoanza, moja katika kazi wanaofanya imekuwa ni uendeshaji wa mashtaka. Leo unapokuja ukasema uwasimamie, huwezi kuwasimamia bila ya kuwa na effective control. Kwa hiyo tukasema tuanzishe kitu tunaita civilianization of prosecution, kuwaondoa polisi wasiendeshe mashtaka, babaki na kazi yao ya investigation. DPP abaki na kazi yake ya investigation, ya prosecution. Tutenganishe hizi kazi, kuwe na checks and balance. Na kusema kweli haikuwa kazi rahisi. Sijui kama wakati ule IGP, lakini nakumbuka DCI alikuwa Bwana Adadi, naye akawa malalamiko makubwa hapa mpaka akaletwa kwa helikopta hapa. Maana niliwaambia mimi kuanzia Jumatatu mahakama wasipokee charge sheet yoyote ile ambayo kasaini police officer wa polisi, lazima iwe, yaani ibidi kutumia nguvu kuwaondoa, lakini hawakutaka bwana. Lakini sasa tulipochukua pale mwana hapa Vuga kwa mfano, tumechukua when we took over tulikuwa kuta tuna kesi karibu 400 na plus kwenye mahakama za mikoa, lakini tukakaa na polisi tukapitia file moja moja, jamani, hili lipi libaki, lipi liondoke, tukabakiwa na less than 100 cases. Hizi nyingine zote hizi ndio zile kulikuwa na msemo hapa, kuingia bure, kutoka kwa pesa polisi, more than 300 cases na ambazo tulikubaliana. Tukaja wapi Mwanakwerekwe kwenye mahakama za wilaya, tukashuka tukakuta kesi almost 1500 plus. Tulipokuja kufanya hii audit ya kwamba ipi ibaki, tukabakiwa na less than 500 cases, nyingine 1000 it was just an enterprise. Ndio hali ilivyokuwa. Sasa hii kama hamna mfumo, kama haikutokea bahati tukaanzisha kitu hichi, kwa mfano, wapi mwananchi angepata? Serikali tunakaa tunalalamika tu. Ni lazima kuwe na mfumo ambao wa kuona kwamba whether ni chombo kimoja specific ama kuna chombo cha ujumla wake, lakini nachosema ni kwamba kuna serious problem, na kwa sababu limekuwa kwa muda mrefu. Sisemi hata huko ofisi ya DPP, si mtu hajisemi mwenyewe, pengine wako wengine wanaweza kusema sasa, ah, yule bwana anasema vile naye alikuwa ndio hivyo hivyo. It's fine kama mtu anaona, lakini nasema kwamba mimi sisemi leo kwamba kuna ofisi ambayo ni clean, na ni si clean kwa sababu mfumo wetu umejenga hizi impunities. Haiwezekani kwamba ofisa polisi au ofisa wa kikosi anaingia nyumbani kwa mtu usiku, anampiga, anamuua mbele ya watoto wake, mfano, nothing happens. Au anachukuliwa mtu anakwenda anatupwa sijui kichakani, nothing happens. Sasa ni kwa sababu ni mfumo ambao tumeujenga for very long. Sasa hivi imekuwa hili ni jambo la kawaida, kama umemtumia police officer aende akaue, halafu leo unapokuja kumlaumu eti kwa chukua change ya shilingi 100,000 ni rushwa, unamuonea kwa sababu umemjenga hivyo. Sasa mfumo wetu, mimi ninachosema ni kwamba no, kama tunataka kuurekebisha, well tuurekebishe, lakini ili kuhakikisha kwamba haturudi huku, kila taasisi inahitaji kuwa na oversight, na moja ndio hilo nilosema, institutional audit every 3 years. Humwaccuse mtu, unaitizama tu ofisi. Ofisi yenyewe mnaitwa ofisi ya DPP. Hivi kwanza hii structure yenu ya ofisi kweli hasa is it effective? Ya pili, operational nini yenu ile turnaround ya file, how long does it take? Yeah, watu wanakaa na file pengine mwaka mzima, sijui yani hii the whole chain ya operation yao inahitaji kuwa hata kabla hujamuingia mtu kwamba unamuaccuse wewe unakula rushwa, huyu anakula rushwa kwa sababu kama hilo nilosema, ni mfumo ambao is very seductive.
Unakulazimisha hata kama hutaki, unakulazimisha. Sasa huu mfumo ili kuufanyia nini, ni lazima kitu kitakachokuwa ni safety valve ni oversight system, na iwe ni effective na isiwe nini, iwe objective, isiwe subjective kwamba anatafutwa mtu. Iwe tuseme kwamba no, hawa hawajatimiza vigezo, vigezo vilivyopo ni hivi. Kwa hivyo wahakikishe kwamba ndani ya kama tunavyofanya financial audits vile vile, na nadhani tunahitaji kuwa na hii institutional audit vile vile kwa madhumuni ya kujenga. Inawezekana ukawa na chombo kimoja au kitu, lakini we have to have that mechanism ya oversight. Na mwenyekiti ndio mwenye huyo ndio.
Mimi binafsi nimejifunza mengi sana kutokana na uliozungumzia, lakini kuna kimoja ambacho kimejitokeza mara nyingi sana ambacho kina budget implication. Kuna tools hazitoshelezi, mafunzo hayapo, uwezo katika taasisi mbalimbali ni mdogo, ukiingia kwenye forensic etc etc. Sasa na ukiangalia kwa miaka mingi iliyopita, almost continuously budget allocation kwenye hizi taasisi imekuwa ni ndogo sana. Sasa going forward tufanyeje ili tuhakikishe kwamba kuna reasonable funding ya hizi institutions? Hoja zinazojitokeza ni including labda kuwe na percentage, fixed percentage ya budget ambayo inakuwa allocated kwenye hizi taasisi. Hoja nyingine ni kwamba labda tuanzishe mfuko maalum wa criminal justice, kuwe na fund maalum. Sasa kutokana na uzoefu wako na pia nafasi yako ulionayo hivi sasa, ningeomba labda utupatie maoni kidogo katika eneo hili, namna ya kufund hizi taasisi. Asante sana.
Mimi unaweza kuona labda pengine naweza kuwa tofauti kidogo na wengine, lakini kutokana again na experience. Mimi nimeona kwanza kwenye serikali tuna kitu hichi ambacho is really common kwa sote wengi, kwamba matumizi ya hicho unachoambiwa kidogo mara nyingi yanakuwa ni mabaya, kuwa na priorities, kwa sababu haya mengine yanakuwa wakati mwingine sio tu kwamba ni priorities, lakini namna yanavyofanywa. Kwa mfano training, sisi tumefanya training muda mrefu, lakini tulikuwa ofisi, hata jengo tulipojenga, ukienda leo pale ofisi ya DPP tulikuwa na hata ofisi, jengo la ofisi ya AG ambalo nilisimamia mimi nilipokuwa AG kulijenga. Moja katika kitu ambacho tusema ni lazima kiwemo ndani ya taasisi ni facility kwa ajili ya regular trainings in house. Tunachofanya kwa mfano, kwa sababu wataalamu wapo, kitu kinachokosekana ni kwamba ile scheme yenyewe kwanza ya training kwa mfano kwamba hakuna. Kwa sababu gani? Ndio ile nilosema mwanzo, it's not being rewarded. Ile skill yenyewe is not being rewarded. Kwa hivyo wewe kama umehudhuria, tofauti pengine na kwenye CLE kwenye nini, kwamba it's being rewarded, huku haiko rewarded. Utumishi wetu bado wako kwenye credentialism. Kwa hivyo unakuta taasisi zote hizi zenyewe hazina training program, yani ya skills development hazina, na hazina kwa sababu hata zikiwepo mtu yuko tayari atakwenda kuhudhuria training ambayo pengine hata haina umuhimu, atakwenda, lakini inafanyika pengine Arusha, inafanyika wapi? Simple, kwa sababu anakwenda kwa ajili ile per diem. That's tulivyo. Kwa hiyo kuna tatizo hilo la kwanza, ni lazima tulijue kwamba kuna moja ni kwamba hatuna katika institutions zetu mfumo ambao umetengenezwa wa kwamba wa skills development, na kwa sababu haina incentive, kwa sababu it's not being rewarded. Hilo la kwanza. Lakini la pili kubwa mimi nasema again ni la kiserikali. Mimi naamini kwamba kwa maeneo haya bado pesa zinaweza zikapatikana bila ya kuhitaji labda percentage ya kwenye kitu chochote. Budget allocation ukitizama kwa baadhi ya mambo si pesa kwamba ni substantial kiasi hicho.
Ni swala tu la choice ya. Lakini ikihitajika huko pia naweza ukasema kuna ama common fund, Criminal Justice Fund, ambayo inaweza ikachukua kutoka sources mbali mbali, lakini iwe targeted kwamba deliveries ni hizi ambazo zitahitajika. Lakini pengine kwa sisi Zanzibar hapa naweza kusema tatizo linaweza kuwa complicated zaidi, kwa sababu already sisi we are overweight. Kama ni obese basi tungekaribia labda sasa hivi kupasuka, kwa sababu ukitizama per capita cost yetu ya running the government, at least kwenye salaries is really very high, yani more than 100% ya hata ya Tanzania bara. Mimi naona kama kwa serikali ya muungano bado kuna nafuu kubwa sana, overheads pengine sio kubwa sana. Kwa mimi nadhani la msingi kama tutafocus kuona hichi kitu, mimi naamini kwamba budget okay, kuna constraint, lakini there is a way ya bado ya kuiaddress hili. Na mimi rai yangu ingekuwa tuanze kwanza kuwa na in-house training ziwe ambazo zitakuwa cost yake ni ndogo, lakini ziwe hizi skills zenyewe ziwe rewarded.
Nashukuru mambo mengine mengi sana umeyazungumza hapa ambayo hata huko tulikopita tumeyasikia kwenye kongamano, na hata hili la sheria za bara na huku Zanzibar kutokusomana limeshajitokeza katika vikao vyetu. Sasa sijui hapa unashauri kitu gani, kwa sababu tayari matatizo yalishawahi kutokea huko kutokana na hii tofauti iliyoko. Nakumbuka tuliwahi kushughulikia suala moja la magogo ya mti gani sijui ambayo yamezuiliwa,
Rose nini? Rosewood.
nafikiri yalitoka sijui kuna kisiwa kimoja Madagascar, yakaja hapa, yakaenda Mombasa, yakaenda Hong Kong kule yakakamatwa.
Madagascar.
Yalipokamatwa, walipofuatilia wakajua haya yalitoka huku yakapitia Tanzania yakaenda huku. Sasa sisi tukaletewa barua ya kuhojiwa, kwa nini mliruhusu hiki kitu, na ninyi ni signatory wa kuzuia haya magogo kusafirishwa. Kwa hiyo hilo lote linatokea kwa sababu ya hizi tofauti ya sheria za huko bara na huku. Sasa swali langu hapa nataka kujua nini ushauri wako, yaani nini kifanyike ili kuondoa hii tofauti? Na nafuu pekee inayotusaidia kama ulivyosema ni jeshi la polisi kuwa moja, lakini kama tukianza tena kwa mfano sasa hivi kuna taasisi ya madawa huku tofauti na kule bara, kuna ya corruption iko tofauti na kule bara.
Zaeka na PCB.
Sasa kama na ikifika mahali pengine na tofauti polisi nayo wakatofautiana, tutakuwa tumejenga visiwa viko jirani na hatuwezi kucontrol uhalifu vibaya sana. Tunaomba ushauri wako, nini kifanyike hapa ili pengine tusije tukafikia huko tukashindwa kuwashughulikia wahalifu wakaanza kutumia zile tofauti zetu na kuendelea kufanya uhalifu.
Nadhani la kwanza ni kurealize kwamba tuna tatizo. Unajua shida ni kwamba wenyewe katika level ya serikali wala hatuja realize, pamoja na kwamba utapiga kelele, utazungumza nini, lakini baadaye like kila mtu hakuna pahala ambapo imewahi kutoka kwamba hii ni tatizo, kwa sababu hatujawahi kufanya exercise kama hii. Sasa mimi nadhani la katika hii exercise hii ingekuja ni specific recommendation ya kwanza harmonization, lakini na pili kuwa na sheria zetu, kwa sababu bahati mbaya ni kwa sababu sheria za Zanzibar hazizungumzi chochote kuhusu nini zake za bara, na ya bara kwa sababu haizungumzi yanayoendelea hapa, na ndio maana mnakuwa na hii tofauti. Lakini inawezekana, mimi nitakupa mfano kwamba wakati tulipoanzisha sheria ya VAT, kabla ya VAT tulikuwa Zanzibar tuna cess tax na bara wana cess tax. Chini ya mfumo wa cess tax kulikuwa na kitu tunaita marejesheano ya fedha zinazokusanywa kule bara zinaletwa Zanzibar, zilizokusanywa za cess tax, especially kutoka kwenye viwanda. Ilipokuja na Zanzibar vile vile kwa bidhaa ambazo zinakwenda kuwa consumed kule, zilikuwa pesa zinarejeshwa Tanzania bara, na it was a big chunk kusema kweli ukitizama ya fedha. Lakini ilipokuja VAT hiyo kitu ikawa ikasahauliwa.
Yani haikuwekwa kwenye sheria na ikawa ngumu, manake sisi hapa hata Dr. Salmini alikataa kusaini hiyo sheria, anasema mimi si sign mpaka sheria ya bara iseme kwamba tutakuwa na marejesho. Mpaka ndio maana sheria ya Zanzibar ilichelewa kwa miezi 6 kutumika mpaka ilipofanywa marekebisho kule ikawa na provision hiyo, ndio then tukaendelea Zanzibar nayo ikaadopt sheria ya VAT, lakini ilikuwa tayari iendelee na cess tax, ingawa consequence ingekuwa moja, lakini kwa wakati ule tulitaka tuwe na harmonized system ya nini. Kwa hiyo mimi nadhani dawa ni kurealize hilo, halafu sheria zetu zenyewe zikawa na provision za kusema inapotokea hili tunafanyaje, au hii cooperation yetu inakuwaje. Ni kitu ambacho kinawezekana. Tuna uzoefu huo. Kwa mfano kama ilosema la Rosewood, simple ni kwa sababu zilipokuja pesa kutoka wale nini shirika la kimataifa la nini la WWF.
World Wildlife Fund.
Yeah, yes. Wale walitoa pesa kwa ajili ya kuweka hizi taasisi za kumonitor hizi nini endangered species za nini, na zilitoka kwa ajili ya kuweka vituo viwili, kimoja Zanzibar, kimoja Tanzania bara, lakini vyote viwili vikajengwa kule. Kwa hivyo huku hatukuwa tumetengeneza kanuni za kuweza kuenforce commitment hiyo ya Tanzania by then. Ndio kilichofanyika simple ni kwamba na sisi baada ya tatizo lile tukatunga kanuni zetu za kuenforce hizi convention ndani ya Zanzibar vile vile. Tukapata hizo funds, tukatengeneza capacity, tukatengeneza na rules, tatizo likaondoka. Kwa hiyo nadhani tukijua tatizo liko wapi, tukatengeneza utaratibu, ni kitu ambacho tunaweza kukiaddress.
Moja ulisema kwamba kwenye forensic wahusika watengenezwe ili wawe wa msaada kwenye criminal justice, kwa maana kwamba wapewe training ya upelelezi au uchunguzi na kadhalika. Haikuwa clear hasa ni nini kifanyike katika kuwatengeneza hawa watu wa forensic waweze kucontribute kwenye criminal justice. Lakini moja nitaka tu ku clarify hiyo uliyosema kuhusu recruitment ya TRA. Recruitment ya TRA, sababu ni issue ya muungano, huwa tunafuata zile percentage 29 huku na 70 1. Sasa kwenye cut point ni kwamba wanacheki, kwa mfano wanachukua watu 500 na watu 500 wanaishia kwenye 70%. Kwa hiyo mstari unapita kwenye 70%. Kwa hiyo watacheki watu wa Zanzibar waliopasi na wa bara waliopasi, watachukua pale. Sasa mtu anaweza akapata marks 60 kwa sababu pass mark ni marks 50. Anaweza kupata marks 60 lakini hatachukuliwa kwa sababu cut point kwenye hiyo ni marks 70. Lakini tulipofanya ile ya pili sasa, hiyo selection ya pili ya TRA, interview ya pili, tukaona ile ya kwanza Zanzibar hawakufanya vizuri sana wengi. Kwa hivyo tukashusha kwamba Zanzibar hata aliyepata marks 50 achukuliwe, japo wa bara walichukuliwa wenye marks 70. Kwa hivyo ya pili kule pale tumeshusha kwa kusaidia hawa kuweza kupush kwa hivyo, lakini kama mtu anaona kwamba kwa sababu inawekwa kwenye mtandao, kama anaona hajachukuliwa na kwamba anaandika kwa katibu mkuu utumishi, kujaribu kuapili kuelezea hiyo kitu, kwa sababu ndio maana kwenye mtandao ili mtu mwenye manunguniko aweze kutoa, lakini inakwenda very fair.
Sawa sawa. Sawa sawa. Hili la ya TRA lilitoa kama mfano kwa sababu kuna watu walilalamika tu, lakini hili ulilozungumza la kwanza la vipi kuwatengeneza ni kuwatengeneza watu wakawa na, si kuwa na investigation skills, lakini ni kuwa na courtroom skills rather kuliko ni, kwa sababu gani ndio nasema unakuwa na daktari mzuri tu kaenda akafanya kazi yake nzuri, lakini kwa sababu kwanza ukiangalia kwamba yeye anachokuja pale ni taarifa za kidaktari tu, lakini hana Katika nini yake kwamba lakini ninapoipresent hii ya kidaktari kwa madhumuni ya jinai kunahitajika hichi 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 hichi. Kinachotusaidia to be honest sasa hivi ni kwa sababu na mawakili nao skills zao kwenye mambo haya kwa kweli ni ndogo, lakini mtu anaweza akachallenge hata hiyo ripoti ya daktari kwa sababu haikutayarishwa kimahakama, imetayarishwa zaidi kidaktari. Ndio mfano mzuri uliotoa kwamba anakuja daktari, kuna mwanamke amebakwa, anachokuja yeye kupresent ni what happened down there basi, lakini katika nini ile moja, sio hiyo, sio factor, ni factor moja tu. Factor nyingine ni kwamba je, wakati wa kitu kile kulikuwa na resistance? Ukitazama mazingira, anasema na allege kwamba mimi niliangushwa kwenye sijui kwenye sakafu ambayo ilikuwa rafu, lakini huyu mtu basi hana any marks mgongoni kwake ama sehemu nyingine yote hakuna. Daktari anakuja pale haelezi chochote kuhusiana na ambayo ilipaswa ije ielezwe na daktari. Ukipata wakili anayefahamu atakushoot kwenye hiyo. Sasa na hilo ni tatizo ambalo kwa sababu watu wetu hawakuwa trained, hakuna muongozo. Sio wakati fulani tulimchukua huyo Dr. nani Ahmed Makata wa polisi, akaja tukasaidiana tukatengeneza hii manual, yani mwongozo wa madaktari, na ukawa umewasaidia. Unakuta kwamba kweli kulikuwa na vitu vingi madaktari wenyewe hawavifahamu. Sasa nasema ni katika miongoni mwa tools ambazo ni muhimu kama tunataka kufanya our criminal justice system iwe sophisticated zaidi, iende efficient zaidi, iwe effective zaidi.
Na nimshukuru Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais kwa presentation yake very constructive ambayo inatusaidia sana. Ila Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niulize ni masuala matatu kidogo ambayo tunataka Mheshimiwa Makamu wa Kwanza tusaidie katika kupata rai ya kuyaendea haya. Kwanza ni kuhusiana na kama tulivyosema haya majeshi yaliyochipuka, TAKUKURU, madawa ya kulevya na mengine. Ukiangalia history, haya yote yalikuwa, hizi kazi zote hizi zilikuwa zinafanywa na jeshi la polisi, na naamini inawezekana kwamba ni weakness ya polisi at a particular point ikaonekana kwamba haiwezi kufanya hizo shughuli, na badala ya watu ku concretize polisi wakaanza kutoa majeshi mengine. Lakini ukichukulia hiyo mfano kama ya jeshi la kuzuia rushwa, kuna watu wana specify hiyo, lakini polisi hawawezi wakatokana na hiyo kwa sababu ni kazi yao moja ni crimes general, na hata hizo nyingine kwa sababu ni crimes, pamoja na kwamba kuna watu wengine wanashughulikia, lakini polisi bado ipo hiyo. Sasa huoni hivi mheshimiwa, tunaweza tukafikiria kwamba zile activities zote zirudi kwenye polisi, alafu kuwe na hizo idara ambazo zinashughulikiwa zikiwa ni polisi ambayo imekuwa formatted vingine, kwamba ni polisi kubwa, very constructive, very capable, ina hizo idara ambazo zinashughulikia ile at the end tunajua watu wanakamata vipi, wana ni vipi in the holistic manner. Hicho unafikiria ni kitu ambacho tunaweza tukakifikiria? Hilo ni jambo moja. Jambo la pili, tulikuwa tunazungumzia na ulitushauri hapa tuangalie uwezekano wa criminal justice policy. Unajua na ulielezea vizuri tu kwamba kwenye criminal justice system we have a system ambayo imefanyika kwa taasisi. Kuna taasisi ambayo imefanya hiyo system. Tulivyokuwa tunazungumza wakati fulani pale tukiwa bara, tuliangalia approach nzuri ni ile kuwa na institutional led approach ya kureform vyombo, lakini hii ina reform chombo kimoja kimoja. Of course itaangalia namna ilivyo inavyoungana na vyombo vingine. Je, unafikiria hiyo itatusaidia kwamba tuangalie chombo kimoja, lakini tuangalie namna gani ina relate na vyombo vingine katika kazi zake, katika kufanya comprehensive study, comprehensive plan ya kuendea hivyo, au unavyosema kuwe na policy constructive, tunahitaji kuwa na policy moja kwanza, alafu hivyo vigawike. Tuanze individualistic, tupate general from individualistic approach, au tuwe na general approach ambayo itatoa hizo individualistic. Hilo pia ungependa tueleze. Lakini kadri ulivyokuwa unaelezea mheshimiwa, na tulivyoona pia huko tulivyo, tatizo moja la Tanzania kwenye leadership ni ethics.
Maadili ya uongozi katika level tofauti, mpaka hizo ambazo ulikuwa unazielezea hapa. Unafikiria tufanyeje? Tushauri nini sisi kama tume for the short term and long term approach ya kuendea ile suala la maadili? Wakati fulani tulifikiria labda kungekuwa na chuo kimoja cha maadili, viongozi wote ambao wana nani wana portion zao, pengine wana syllabus za 100 katika chuo kikubwa hicho ambacho akichaguliwa mkuu wa wilaya anajulikana, ili awe mkuu wa wilaya aende kwenye maadili, akichaguliwa ni mbunge aende pale, na pengine huku chini itakuwa hicho chuo pengine kinazalisha vijana ambao baadaye hatutakuwa na haja hiyo sana, kwa sababu swala la maadili ni swala la si la viongozi peke yao, lakini ni la raia ambao ni sehemu pia hii. Swala la maadili ambalo ningependa Mheshimiwa Mwenyekiti nimsikie Mheshimiwa Makamu wa Kwanza anasemaje kuhusiana na swala la maadili ya viongozi kwa ujumla.
Asante. Mheshimiwa Mwenyekiti, la swala la multiple authority na kurudi polisi, mimi bado nachoamini ni uzuri wa kuwa na chombo kimoja ambacho kitakuwa effective. Kwa nini vyombo vingi naviona kama kidogo vina mushkil? Vyombo vingi, tatizo la kwanza ni kwamba kwenye hii jinai ninavyohisi mimi, hata wewe ukiona ni jinai labda ndogo, iwe ni misdemeanor, iwe ni whatever felony, iwe ni offense ambayo ni violent whatever, lakini kuna element ya kuhusiana, yani huu mfumo wa jinai, kwa sababu mwisho wa siku una deal na system yenyewe, una deal na watu vile vile. Lakini jingine kubwa ni kwamba mfumo wetu wa kijinai una kitu kwenye capacity, yani kujenga hizi capacity za watu, lakini kuna operational pia capacity, resources. Mimi nahisi kama unapokuwa na chombo kimoja, basi kwanza unajenga kitu ambacho ni homogeneous. Unasema kwamba hawa ni investigators, of course with specialization, kama ilivyo ukienda kwa hospitali, anayedeal na meno, anayedeal na macho na nini, wana majina yao tu magumu magumu, lakini mwisho wa siku wako chini. Hata wamekwenda mbali, hata mabaraza yao wakati mwingine ni tofauti. Kuna ya dentist, sijui kuna ya watu wa nini, lakini mwisho wa siku wote wapo chini ya mfumo mmoja. Kwa hiyo mimi nahisi katika yani ile use ya resources, katika pengine training, vifaa, katika kudevelop hata hizo ethics, katika inakuwa ni rahisi kwa mazingira yetu tulionayo. Ukiwa na chombo kimoja maximum labda viwili, lakini hivi kuwa viko mbalimbali sana. Mimi naona kwamba ni kweli hicho tunachosema kwamba imetokana na kwamba imeonekana polisi haiko effective, lakini hata baadaye na hivi vingine navyo vimekuja kutiliwa shaka hivyo hivyo. Kwa hivyo fika sisi hapa tulikuwa na tokea 1974 ilianzishwa sijui nini maalum ya mamlaka maalum ya kupambana na rushwa hapo. Mpaka baadaye ndio ikaja ikavunjwa, ikabwa yenyewe sasa ikaitwa nini kitengo cha rushwa cha polisi. Lakini ilikuwa madhumuni pale mwanzo ilionekana hii polisi yenyewe general labda kuanzishwa kitu maalum. Kwa hiyo nadhani hii kuja baadaye ikaonekana kwamba hakifai au kina matatizo, ni kwa sababu tumesahau kwamba kuna vitu vilipaswa. Moja nasema ile ile kwamba kama hakuna oversight, mtu yoyote bwana ata misbehave. Ndio kawaida. Sasa bado naamini mimi kwamba kuna faida ya kuwa na kitu na chombo ambacho ni harmonized, kinakwenda kinaweza kuwa na specialization, lakini kikawa ni kizuri kwa management ya resources, kizuri katika ku maximize matumizi ya resources na mambo mengine vile vile. Haya mengine ni kwa sababu hayakuwa na. Kwa hiyo mimi msingi wangu ni huo, natazama zaidi practical Being pragmatic katika masuala, lakini suala la criminal justice policy, ukisema kwamba unakwenda na reform ya kutumia chombo kimoja kimoja, mimi naamini kwamba hiyo haiwezi kuwa effective kwa sababu bado hii, this is a network, this is an ecosystem. Sasa hii ecosystem ukisema unachukua mmoja unasahau mwingine, mimi nadhani pa kuanzia ni pahala pamoja, kuwa na common vision kwamba this is where we want to go, this is where we want to achieve in terms ya standards, in terms ya delivery, in terms ya mambo yote haya. Na ukimchukua leo ukienda ukimwambia mtu wa ustawi wa jamii kwamba na yeye yumo katika mfumo wa haki jinai, mwingine anaweza akashangaa kwa sababu haoni role, ile role yake, na mpaka utakapomchukua ukamwambia role yako ni hapa. Ukichukua leo kwa mfano unakuza mahakama, unaimarisha mahakama, it's okay, lakini mahakama baadaye pale anapita tu anakwenda kwenye treatment of offenders, rehabilitation ya offenders kule, lazima huyu na huku lazima, kwa sababu huyu ndo anayetoa sentence, anapeleka kule ili kukasimamiwe hiyo amri yake. Sasa mimi nadhani inakuwa vizuri zaidi tukiwa na mfumo mmoja kwanza, halafu then hizi thematical areas nadhani zikashughulikiwa ndani ya huo mfumo mmoja. Lakini tukenda kwa institutional approach tumeshindwa, tumeshaujaribu na unaonekana kwamba umeshindwa huko nyuma, tumeharibu. Ni tofauti na tuende kama na kitu kimoja, naamini itakuwa na swala la ethics. Mimi naliona kama ni gumu, lakini sio gumu, kwa sababu sasa hivi si hatujashindwa kwamba watu hawayafahamu. Mimi nadhani hatujashindwa kwa sababu hatuna institution. Swala, is it effective system tulionayo? It's not effective kwa sababu haina sanction, haina mtu kuna na kwa nini haina sanction? Kuna pahala hapa katikati wanao commit unethical behavior, wengi ni wakubwa, ni kina sisi. Mimi leo nimeingia na inaanza hii mbali, lazima tukubali, inaanza tokea entry point. Mimi nilivyoingia huko kwenye siasa, nilipopata huo nafasi ya preliminaries huko ndani, nikapata mpaka hiyo ofisi yenyewe nikapata yenyewe is flawed, the whole system is tainted. Ni ndio ukweli kwamba maybe tatizo linaanza na political system yetu, haiko kusema kweli tu, kama is justified unaweza kufanya any dirty whatever stuff kwenye siasa, then usitegemee kama siasa ikishakuwa chafu governance itakuwa nzuri. Si rahisi. Tunao leo tu nini ya maadili ya viongozi, eh? Lakini hivi jamani, tuwe wa kweli, na naambia mimi nitangaze mali zangu wa nini? Okay, mwingine aliokuwa bahati yake mbaya atakuja atachunguzwa, lakini mimi atakuja kunichunguza nani? Kweli tuna system ambayo tumefika huko na nadhani at least kwa wenzetu, kwa mfano waliokuwa wako wana nini, kuna system ambayo isitegemee. Mfumo wetu huu ni mgumu sana kuendesha kwa sababu una absolutism fulani kwa wenzetu ambao naye kiongozi au kiongozi wa ngazi fulani naye yuko subjected somewhere na system ambayo ni independent ya kumsubject na sheria, mimi nadhani that will work. Lakini sasa hivi ni kwamba kwa mfumo wetu huu, kwa hiyo kulidili nalo hili peke yake, mimi nasema tutakuwa tuna nini bure, kwa sababu huyu wa polisi, huyu mahakama, una mahakama lakini sisi tunajua zinavyokwenda. Haiwezekani mahakama unaambiwa kesi ifute, unaambiwa mahakama utafuta haraka haraka, kwa sababu na wewe una ya kwako, mtu hatakuja kukuuliza. Sasa it's really complicated, lakini mimi naamini kama tuna mfumo ambao uko embedded wa kuchunguza, wa kufanya regular hizi audits na sanctions zinakuwepo. Mimi nadhani zinakuwa ni rahisi. Leo tuna mfumo mfano kwamba hakimu au jaji akifanya kosa Lakini it's very few ambao tuna watu tunajua, mawakili ndo wanaojua zaidi. Dr. Yahya unajua yanayofanyika huko mahakamani. Kusema kweli wengine wanatania wanasema mpaka yule ibilisi mwenyewe anaogopa. Mbali makubwa. Haiwezekani kweli, lakini mengine ukiyasema ni ya kutisha sana. Kwa kweli yanafanyika na we know. Lakini this is the guy who suffers well. Kwa hivyo ni mfumo complicated, lakini bado naamini tunapo pa kuanzia. Kama tunataka kurekebisha mfumo wa justice, basi tuwe tu na ule utaratibu kwamba zipo na zina regular inspection au na self policing huu mfumo wenyewe, lakini hakuna hard and fast rule katika tukija kwenye totality ya system yetu tulionayo.
Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Tume, tukushukuru mno, tukushukuru mno. Ulisema kuna joto, na sisi hilo joto hasa ndio tulilifuata na tunaamini umelitoa lote na litakuwa mchango mkubwa sana katika kazi yetu. Kama wewe mwenyewe ulivyosema, tume hii inadhihirisha utashi wa kisiasa, na wakati mwingine inapita miaka mingi kabla hujapata utashi wa kisiasa wa kurekebisha jambo hili. Na tumekuja Zanzibar wakati wa mwezi mtukufu wa yetu ya haki jinai. Kwa hiyo tunakushukuru mja sana. Asante sana.